Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tena tunakusanyika hapa kuangazia jambo la kiroho linalogusa roho na mioyo ya waumini. Kila mtu anapitia changamoto na dhulma katika maisha haya ambayo tunaishi, lakini tofauti iko pale mtu anapoamua kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati. Katika video maarufu ya hivi karibuni, shekhe moja anaitwa Hija amefunguka kuhusu siri kubwa ya dua anayoifanya usiku, dua ambayo imemsaidia kuondokana na dhulma kubwa ya mamilioni ya pesa. Kwa hiyo dua hii si ya kawaida tu, bali ni kiungo cha nguvu ya kiroho inayompandisha mtu kwa Mwenyezi Mungu hadi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuhusu video hiyo ya Sheikh Hija, ni mtu ambaye amejaribu kuelezea umuhimu wa dua. Sawa? Kwa hiyo Sheikh Hija ni mfano wa msomaji wa Qur'ani na mtaalam wa dua ambaye kwa miaka mingi amejikita katika ibada, maombi na kutafuta mwanga wa Mwenyezi Mungu kila siku. Aliumbishwa na dhulma na changamoto kubwa, aliweza kuonyesha imani yake isiyoyumba kwa kuendelea kuomba na kuamini kuwa haki na msaada vinapatikana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunapomzungumzia Sheikh Hija, tunazungumzia mtu aliyeishi maisha ya kuamini, subra na kusalimu kwa muda mrefu, usi kwa sura bali kwa moyo. Kwa hiyo hali ya dhuluma na changamoto aliyoikabili yeye. Kwa hiyo ndugu zanguni, katika maisha ni kawaida kwa mja wa imani kukutana na dhuluma na matatizo, hata kama yanasababisha kupoteza mali au hofu ya kupoteza maisha. Kwa ndugu zanguni, nakumbusha kuwa changamoto kubwa ya mamilioni ya pesa, hali ambayo inaweza ikamfanya mtu asiwe sawa kimaisha, hali ambayo inaweza kumfanya mtu akachanganyikiwa, ajihisi kuwa yeye ni mkosefu. Kwa hiyo dua ambayo mtu anatakiwa kuisoma nitaiweka hapo chini kwenye description na mtu aweze kujifunza dua hiyo. Lakini pia hili ni somo kwetu sisi sote, hata katika giza kuu mwangaza wa dua hauzimwi kamwe. Dua ni silaha ya muumini. Kwa hiyo umuhimu wa dua za usiku. Usiku ni muda wa ibada, wa ukimya na wa karibu wa roho kwa Mwenyezi Mungu. Katika usiku tunapewa fursa ya kuomba kwa moyo safi pasipo usumbufu na kwa unyenyekevu wa kweli. Ndugu zanguni, katika video ile Sheikh Hija ametufunulia siri hiyo ya dua ambayo si ya kawaida, bali ni njia ya kufungua milango ya rehema, ya kurejea amani na kupata msaada wa dhati kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia mafanikio ya dua, Sheikh amejaribu kuelezea mafanikio ya dua kwa kuamini. Cha kwanza ni kuamini na kuendelea kuomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Hija alifanikiwa kuondoa dhuluma ya mamilioni ya pesa na kuonyesha kuwa dua ya dhati ina nguvu kubwa zaidi ya madawa na njia nyingine zote. Kwa hiyo hili ni fundisho kwamba dua si tu maombi ya maneno, bali ni uhusiano wa karibu na Mwenyezi Mungu. Ni njia ya kujikumbusha kuwa hatuko peke yetu katika maisha haya. Ni kujikumbusha kuwa Hatuko peke yetu katika maisha haya. Kufafanua, lakini pia dua inapotoka moyoni kwa dhati inakuwa na uzito na nguvu kubwa. Sheikh Hija anatufundisha kuomba kwa moyo na unyenyekevu, kwa kusamehe na kwa kutegemea msaada wa Mwenyezi Mungu katika kila hali. Dua si kwa ajili ya kuomba vitu vya dunia tu, bali ni njia ya kuomba amani ya ndani, subra na mwongozo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Kadhalika vile vile, leo nitakuombeni ndugu zanguni wapendwa, tuige mfano wa watu ambao walikuwa wakiomba dua kwa moyo wa dhati na Mwenyezi Mungu anawajibu. Katika kuishi maisha ya dua na ibada bila kuacha matumaini hata pale ambapo dunia inavyoleta changamoto. Kwa kufuata njia hii ya dua ya usiku utaweza kupata neema na baraka zisizotarajiwa na kuishi maisha ya furaha, amani na mafanikio ya kweli. Na mwisho kabisa ndugu zanguni, leo baada ya mawaidha haya ni wakati wetu wa kuomba kwa dhati tukitumia siri ya dua ya usiku kama alivyoonyesha Sheikh Hija. Tufungue mioyo yetu, tuombe kwa unyenyekevu na matumaini, tukiamini kuwa Mwenyezi Mungu atatusaidia na kutuongezea kwenye njia ya mafanikio na amani. Pia dua hiyo ndugu zanguni, kama bado hauja subscribe ili dua hiyo inshallah niilete katika video zingine zijazo. Wa ila huna, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.